Kati ya breaking news siku ya hii leo ni pamoja na Emmanuel Nchimbi kuteuliwa kuwa katibu mkuu mpya wa Chama cha Mapinduzi CCM, akichukua nafasi iliyoachwa wazi ya Daniel Godfrey Chongolo ambaye alijiuzuru. Kimsingi alijiuzuru Novemba tarehe 29 mwaka 2023. Kabla ya kujiuzuru kulikuwa na uvumi wa hapa na pale, lakini baada yake ikawa hadharani kwamba amejiuzuru, ambaye alikitumikia Chama cha Mapinduzi kwa takriban miaka 2 na miezi kadhaa. Katika siasa za chama cha CCM kujiuzulu kwa katibu mkuu sio jambo jipya na wala alikuwa jambo jipya, kwa sababu aliyewahi kuwa katibu mkuu kwa chama hicho kwa miaka mingi, Abdulrahman Kinana aliwasilisha barua ya kujiuzulu mwaka 2018 kwa mwenyekiti wa chama, wakati huo alikuwa ni Rais John Pombe Magufuli. Sasa unaona vile ambavyo siasa huwa inaenda. Kama nafasi unaona kuna kitu hakiko sawa, basi unaamua kufanya siasa iliyo safi na ya amani kama ambavyo alifanya Daniel Godfrey Chongolo. Kimsingi CCM leo ilikuwa na kikao maalum kilichoongozwa na mwenyekiti wa CCM ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kufanikiwa kumleta Emmanuel Nchimbi ambaye aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri. Kimsingi maoni ni mengi sana kutokana na nafasi hii nyeti ambayo imechukuliwa na Emmanuel Nchimbi. Sasa nitapitia maoni kidogo kwa uchache ili kujua pengine tunaweza tukapata taswira kwa udogo kwa katibu mkuu wa CCM Emmanuel Nchimbi baada ya kamati ya CCM kupendekeza na kumchagua kuiwakilisha CCM. Maoni ni kama ifuatavyo. Moja kati ya mdau ameandika best pick ever, mtu wa heshima, mtu mnyenyekevu, hakika Rais Samia umejua kuwapa raha wana CCM na Watanzania. Hizo ni sifa. Mwingine yeye ameandika hongera kwake katibu wetu mpya, kama unaipenda CCM basi wewe nguvu moja sawa. Mwingine ameandika ametoka kwenye Henken kaenda kwenye Heseni, au sijui alikuwa anamaanisha nini. Mmoja akasema kuna watu wanajua kutabiri aisee, kwa sababu unajua uongozi bwana, kuna muda uongozi sio siri, na Chama cha Mapinduzi kumteua Emmanuel Nchimbi inaonyesha ni jinsi gani chama hicho kina watu wa ziada, kwa sababu Nchimbi ni moja kati ya watu ambao walikuwa kwenye tetesi ya kwamba anaweza kuchukua nafasi hii, lakini kwa watu ambao walitabiri ndio imekuwa hivyo. Sasa mdau mwingine ameandika CCM inarudi kwa wenye nayo sasa ili tusherekee vizuri. Sawa, CCM inarudi kwa wenyewe. Mwingine ameandika tuna imani na ndugu Nchimbi, hakika mama Samia Suluhu Hassan ni jembe, smart choice. Sawa sawa sawa. Mwingine amekuja ameandika Nchimbi Ngoni movement, alafu akaweka emoji za kufurahisha. Mdau mwingine amekuja ameandika kidumu chama tawala, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mdau mwingine ameandika kila laheri kwake, tuendelee kula keki ya taifa. Sawa. Mdau mwingine amekuja ameandika he deserve it. This baba is a true definition of a leader. This pick is one of the best pick ever. Akamtagi Nchimbi, congratulations kiongozi, CCM oye. Haya ni baadhi ya maua ambayo anapewa Emmanuel Nchimbi ambaye amekuwa katibu mkuu CCM. Sawa sawa. Sasa wewe pia una nafasi ya kutoa maoni yako kupitia VOT Media kwamba je, unafikiri CCM imemchagua Emmanuel Nchimbi? Je, Nchimbi atafiti katika hiki kiti? Na kama basi ndivyo sivyo, pia unaweza kutuambia vile ambavyo Nchimbi amekuwa akihusika kwenye siasa, kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Pia amewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri. Bila shaka kuna uzoefu na ujuzi ndani yake. Vipi unafikiri Nchimbi ataweza kukipeleka Chama cha Mapinduzi vile ambavyo kinahitajika? Nini karata yako kwake Emmanuel Nchimbi? Hii ni news update na hii pia ni breaking news kutoka hapa VOT Media. Mimi ni Latifa Kita, asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725.
Au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.